Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, tuko hapa mtaa Hamjambo, kitongoji cha Masoko, kata ya Masoko, wilaya ya Kilwa, mkoa wa Lindi. Tunamshukuru Alhaji hapa Arif kwa ushauri wake kwamba tupate eneo la msikiti, na alhamdulillah tumetoa eneo wakfu kwa ajili ya kujenga msikiti, tumeipa Khidmatul Umma na alhamdulillah wamekubali na wamejenga kama jengo linavyoonekana kwa sasa hivi. Alhamdulillah, hatua kubwa tumemaliza. Insha Allah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala litamalizika na Ramadhani hii insha Allah tuanze kuswali. Tunaendelea kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ihsani ya Sheikh Arif kuona na sisi Kilwa tunastahiki kupata ihsani hii ya kupatiwa msikiti. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape moyo khidma, na pale itakapowezekana basi watuongezee msikiti mwingine, kwa sababu Kilwa ni sehemu ya kwanza kuwa na Uislamu na Waislamu ni asilimia 90. Na kwa haya tunarudia tena, Baraza Kuu la Waislamu chini ya Mufti daktari wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, tunamshukuru kwa uongozi wake mahili na uongozi wa Sheikh Arif kwa kuiona Kilwa. Basi hili kwetu sisi ni kubwa, hata kama ni msikiti huu ni mdogo, lakini kwetu sisi ni kubwa mno, kubwa mno, ambalo kiwango cha kushukuru hakipo, ila kumwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndio anajua nini jazaa ya kuwapa hawa wote waliofikiri na wakaridhia wakatoa mali zao kwa ajili ya Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala, tunakuomba wewe ndio mbora wa kuombwa, wape jazaa waliofikiri jambo hili wakatoa maamuzi wakasimamia na wakaridhia. Basi Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ndio unajua nini cha kuwalipa. Sisi hatuna cha kuwalipa watu hawa isipokuwa kuombea dua kwako. Allah subhanahu wa ta'ala uwafanyie mepesi katika mambo yao ya dunia na ya akhera. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad tahiri zaki wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Jazakumullah khair wa ahsan jazaa fi darain. Shukran. Ndugu zetu wa Tanzania popote pale mlipo, taasisi yenu imejenga msikiti na sasa hivi uko katika finishing ya mwisho upande wa ndani. Kama nje mnaona alhamdulillah imeshamalizika, lakini ndani tunamalizia finishing, mafundi wanaendelea. Insha Allah kabla ya Ramadhani hii tutakuwa tumeshafungua na patasaliwa tarawih hapa inshallah, chini ya usimamizi wa mzee wetu Alhabibi kipenzi chetu aliyetoa wakfu kiwanja hiki. Mashallah, kasema yeye anawekeza kwa ajili ya akhira yake. Akaja pale katika ofisi ya Khidmatul Umma akasema ninatoa kiwanja hiki wakfu, naomba mujenge msikiti ili Waislamu wa maeneo haya katika mtaa wa Hamjambo, kitongoji cha Masoko, kata Masoko, waweze kuswali hapa inshallah. Allah Subhanahu wa ta'ala akubali nia yake hii na ampe ujira yeye pamoja na familia yake. Mama zetu wawili wote wapate ujira, lakini watoto na wajukuu wote wapate ujira, na hatimaye inshallah iendelee mpaka siku hiyo ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapotuamsha siku ya Kiyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala akubali haya madogo tunayofanya, lakini tunakuomba wewe pamoja na sisi tushirikiane tufanye kazi kama hizi. Tanzania hii ni kubwa sana hii. Leo tulikuwa napita huko wakati tunakuja sisi Kilwa kutoka Dar es Salaam fundi wetu anatuambia sijui lini tutamaliza kuijenga hii Tanzania, manake pori liko kubwa, nafasi iko kubwa sana, maeneo yapo. Basi ni wewe kujipinda tu kuweza kutengeneza vitu ambavyo vitaleta manufaa katika jamii. Tunahitaji mashule, tunahitaji mahospitali, tunahitaji vituo mbalimbali kwa ajili ya kuhudumia jamii. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie tuweze sisi kutumia hicho ambacho tumepewa kwa ajili ya kuwekeza katika akhira yetu. Mwisho kabisa niwashukuru wale wote ambao tumeshirikiana. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajaze kheri na tukubali sote. Leo ni tarehe 10 Januari 2024.
Sasa hivi ni saa 8 za mchana, tunatoka hapa inshallah tunaelekea Lindi. Lakini kabla Lindi tutapita katikati hapa panaitwa Bwemkuru, katika boda ya Lindi na Kilwa. Inshallah pale vile vile tuna msikiti wetu tunaopitia. Allah Subhanahu wa Ta'ala arahisishe safari yetu tufike salama na turejee salama. Tunaomba dua zenu. Jazakumullah khair wa ahsan jaza fi darain. Shukran.